Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa watukufu wa Islam, naja tena mbele yenu kama mazoea yetu kuweza kupata lile ndogo la kubadilishana mimi na ninyi kuhusu yale ambayo yatatukaribisha zaidi na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na maudhui yetu ya siku ya leo tutazungumza kuhusu fitna. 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 Leo watu tunajivunia fitna. Mtu anajifanya specialist wa fitna. Nimemsikia mmoja anasema sisi tunajua kuentretenir conflit. Mtu anasema sisi ni mafatani wa juu. Lakini bwana, wewe unajua fitna? Fitna. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akizungumza kuhusu fitanu asema wal fitnatu ashaddu min alqatl. Na fitna, hata kama malengo ya aya hii ni fitna ya ushirikina, fitna ya ukafiri, lakini Allah asema wal fitnatu, na fitna ile ashaddu min alqatl, ndiyo mbaya zaidi hata kuliko kuua. Sasa leo katika ardhi mwanadamu, bahati mbaya Muislamu ajivunia kuwa yeye ndo mfatanishaji, asema mimi najua kuentretenir conflit. Mtu anasema msinichezee, mimi ni fatani, mimi najua kusuka fitna, nitakusukia wewe. Mungu anasema fitna ndiyo mbaya hata kuliko kuua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watafaidika na haya machache ambayo tutabadilishana katika muda huu mdogo. Ndugu Muislamu, fahamu kwamba fitna ni mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura nyingine, wattaqu fitna, iogopeni fitina. Allah akitukataza Waislamu kuwa katika fitna anasema wattaqu fitna, na iogopeni fitna. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khas, ijapo fitna haiwachukuwake tu wale ambao wamedhulumu peke yao. Hapana, fitna ikija inavuruga, inachukua huyu, inachukua huyu, inachukua huyu, inaharibu kila kitu fitna. Hebu wewe chukua mfano wa nchi hii Kongo, nchi yenye mali yake, nchi yenye watu. Kwanza mali kubwa ya Kongo mimi nahesabu ni watu milioni 100 na kitu. Hii mali kubwa sana. Alafu ina rasilimali, udongo una mali, nchi ambayo unatupa mbegu yako popote inamea na kesho kutwa unavuna. Alafu chini ya ardhi ndo tusiseme, tuna alimasi, tuna dhahabu, tuna shaba, tuna fedha, tuna mengine hata majina hatuyajui. Lakini tizameni namna fitna zilizoko Kongo, za ukabila, za kisiasa, za kidini, za hiki na kile, zimeifanya Kongo hii ndo nchi isiyo na maendeleo yoyote. Ni kipi kinachoendelea Kongo? Hakuna. Sababu nini? Fitna. Kongo ina vita. Sababu nini? Fitna za ndani, za nje, za majirani, za hiki, za fitna. Na fitna kubwa za Wakongomani kwa Wakongomani wenyewe, fitna. Ndio Allah anasema wattaqu fitna, iogopeni fitna. Kwa maana nyingine hapa, mpaka wewe uchukie fitna, ukaiona kimbia kabisa, kwa sababu la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, fitna inapokuja haiwashiki tu wale ambao wamedhulumu. Fitna imewashika watu wote.
Ikiingia fitna inaleta njaa, watu wote watashikwa na njaa. Fitna ikaleta maradhi, watu wote watashikwa na maradhi. Fitna ikaleta vita mpaka watu wauana, watu wote watakufa. Haitajali wale walioianzisha tu, wote. Ndio maana huku juu Allah anasema wal fitnatu ashaddu min alqatl, na ile fitna ni mbaya kuliko hata mauaji. Maanake tizama Allah anavyoichukia fitna, anavyoipa level ya juu sana fitna katika ubaya. Anasema fitna ni mbaya hata kuliko kuua, yaani ni bora kuua kuliko kufanya fitna. Wakati kuua ni jambo Uislamu unakataza kabisa, lakini Mungu anasema fitna sasa ndo mbaya kuliko kule kuua. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unaharamisha fitna. Harama alislam an yantashira linsanu lfitna bikafati ashkaliha baina nnas. Uislamu umeharamisha kwamba mwanadamu awe yeye ndiyo propageur, awe yeye ndiye yule mwenye kuzagaza, awe yeye ndiye yule mwenye kusuka fitina katika watu kwa namna yoyote, fitna yoyote. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Usiwe wewe ndiyo chanzo cha fitna, usiwe wewe ndio mwenye kuzagaza fitna, usiwe wewe ndiyo yule anayesema mimi najua kuentretenir conflit. Allah anakuharamishia. Uislamu unaharamisha hilo. Au antakuna sababan, au usiwe wewe ndo sababu ya fitna. Fulani na fulani hawaongei vizuri, kiswa wewe. Kabila hili na kabila hili hawapendane, kiswa wewe. Chama hiki na chama kile wanachukiana, umeleta fitna, nani? Wewe. Uislamu unaharamisha. Uislamu hautaki fitna hiyo. Na hii iwe ni ikiwa wewe umeshiriki tu ndani ya fitna. Maanake kumbe kuja fitna, labda hukuanza wewe, lakini na wewe ukashiriki ndani yake, ni haramu. Au wewe ndio umeleta athari zilizoanzisha ile fitna, ni haramu katika Uislamu. Na Uislamu unakukataza kabisa mwanadamu Muislamu usiingie ndani ya fitna. Hapana, usilete fitna, usiingie ndani ya fitna. Ukiweza wewe kuimaliza ndo bora zaidi. Na ndiyo maana bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alituhadharisha sana na fitna. Ukachukua kitabu Sahihu al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama anasema satakunu fitanun, zitakuja fitina, zitakuja fitina, zitafika fitina. Alqaidu fiha khairun min alqaim, yule mwenye kuiikalia ile fitna atakuwa mbora kuliko mwenye kuisimamia fitna. Walqaim khairun min almashi, na yule mwenye kuisimamia fitna atakuwa ni mbora kuliko yule mwenye kuitembelea fitna. Walmashi fiha khairun min as-sa'i, na yule mwenye kuitembelea fitna, kuiendea fitna ni mbora kuliko yule mwenye kuikimbilia fitna. Man tasharrafa laha tastashrifuhu, na yule ambaye atajivunia, atajisharafisha kwa fitna, nayo fitna itajivuna na yeye. Faman wajada maljaan au muadhan, na yule ambaye au maadhan, yule ambaye atapata mahala pa kukimbilia ama kimbilio, au atapata kingo ya ile fitna, falyaidh bihi, basi na ajikinge na fitna. Ndio Mtume anasema itakapokuja hiyo fitna itageneralize wenye kukaa, wenye kusimama, wenye kuitembelea, wenye kuikimbilia, wenye kujivunia. Lakini Mtume anasema akipata mtu na mahala pa kukwepa ile fitna, basi na akwepe. Hadithi hii imepokewa na Al-Imamu Al-Bukhari katika sahihi yake. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, ambayo ni tafsiri ya Sahihu Al-Bukhari, Al-Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala asema fashara nnasi fil fitan, na mtu mbaya sana katika fitna, yule ambaye inapokuja fitna yeye ndo mtu mbaya zaidi. Man saa fiha wa kana sababan fi itharatiha, ni yule ambaye ameikimbilia fitna na akawa yeye ni sababu ya kuitapakaza fitna.
Huyo ndo mtu mbaya. Thumma almashi, kisha ni yule mwenye kutembea. Wa huwa alladhi yubashiru fiha inda huduthiha, ni yule ambaye, na yule mwenye kutembeza fitna ama yule mwenye kutembea na fitna ni yule ambaye yeye ndo anabashiriaka watu fitna, yeye ndo mwenye kuleteaka watu ile maneno ya fitna. Maanake kuna yule mtu yeye analeta tu, anakuwa yeye ndo mwanzo, kianzilishi cha fitna. Alafu kuna yule mtu mwingine ndo salata habari, yeye ndo mwenye kuitapakaza sasa fitna. Sasa mbaya zaidi nyakati ya fitna ni yule mwenye kutapakaza fitna. Kisha yeye kuna kuja yule ambaye alikuwa ni chanzo cha fitna. Wahakadha ila an yakuna afdala nnas man la yadkhulu fihi abadan, na ikawa mtu mbora katika fitna ni yule ambaye hakuingia ndani yake hata kamwe. Imekuja fitna, imewachukua watu, yeye hakuingia ndani, hakuongea, hakuchochea, hakupuliza, manake yeye na fitna wako mbali. Huyo ndo mtu mzuri. Lakini yule ambaye yeye ndo ameanzisha chanzo cha fitna ni mbaya, na mbaya zaidi ni yule ambaye yeye ndo ametapakaza fitna ikajaa jamii nzima. Ittaqu fitna, iogopeni fitna. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa. Fitna inapokuja haiwasibu tu wale waliodhulumu, inawasibu jamii nzima, d'une manière directe au une manière indirecte. Watu wote wataasibika na fitna. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja tu ndo ameileta. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema alfitnatu naimatu, hakika ya fitina ni yenye kulala. Mfano, mimi nimemsema, nimemkusudia vibaya mtu fulani, hakuwa pale nimemkusudia vibaya, hakuwa pale nimemsema vibaya, napata madhambi mimi, lakini yeye hajui. Hii fitna inalala, haijui. Ama pale ambako wewe utamuendea, bwana, unajua fulani bin fulani, Thabit bin Jaafar, kazi yake yeye ni kukusikilia wivu, kazi yake yeye ni kukutukana pale ambako hauko, unaleta maneno, unampelekea maneno ya kumharibia utu wake, ya kumharibia ile roho yake, mpaka kunichukia na kuamsha fitna. Wewe ndio unaleta fitna hapo, unaiamsha. Nike fitna ile, kabla wewe umfikishie ile maneno au vitendo ulivyovifanya, ilikuwa inalala. Hiyo asili ya fitna ni yenye kulala. Mtume anasema alfitnatu naima, fitna ni yenye kulala. Laana Allahu, laana ya Mwenyezi Mungu, man aiqadhaha, kwa yule ambaye anaiamshaga fitna. Wewe mwenye kuleta maneno inayowafanya watu wafitiniane, wewe mwenye kuzusha habari zinazoleta fitna katika jamii, wewe ndo mwenye laana. Ndo Mtume anasema fitna asili yake inalala, Mwenyezi Mungu humlani yule mwenye kuiamsha. Kwa hiyo jikinge Muislamu na kuwa wewe ndiwe mwenye kuamsha fitna. Yule mtu anayesema tutamsukia fitna mpaka atakimbia mji huu, Mungu anakulani. Wewe unayesema sisi ndo wa specialist kwenye kuentretenir conflit, Mungu anakulani. Sisi ni mafatani sisi, Mungu anakulani, kwa sababu wewe ni sababu ya kutembeza fitna, wakati fitna asili yake ni jambo lenye kulala. Wewe ambaye unajivunia kuwa mtu wa fitna, jiepushe na fitna. Fitna ni mbaya sana kuliko kuua. Mwenyezi Mungu anakulani kwa kule wewe tu kuamsha fitna. Yule mwenye kuamsha, Mtume amesema mwenye kuamsha fitna yule ni mbora kuliko yule mwenye kuitembeza, na mwenye kuitembeza ni mbora kuliko yule mwenye kuitapakaza. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anamlani yule mwenye kuamsha fitna, mwenye kuitembeza ni vipi? Yule mwenye kuizagaza sasa ni vipi? Tujiepushe na fitna.
Na kama inavyofahamika, fitna inakuja kwa njia nyingi au ina njia nyingi za kuingia na kuzagaa katika watu, ila hapa kuna njia tatu ambazo kwa mara nyingi ndiyo sababu ya watu kuwa katika fitna na kuitapakaza katika jamii. Njia ya kwanza inaitwa al-irjaf, wa huwa tahriqi alqulubi an-nas bilkadhab walbatil, yani ni kutapakaza uvumi, kutapakaza rumeur katika nyoyo za watu, habari za uongo. Unaunda tu uongo wewe, au umesikia uongo mahala, wewe unautapakaza tu katika watu, na ule uongo ukavuruga huyu na huyu, kisha watu wakakorogana na fitna ikaja. Ilikuwa ya mtu na mtu, ikawa ya jamaa na jamaa, ikaingia jamii na jamii, mwishowe nchi na nchi, mpaka ikaendelea kuwa fitna kubwa sana. Rumeur na rumeur leo katika ulimwengu wa kisasa, uvumi, rumeur, watakwambia fulani amekufa, fulani, mpaka watu wanasherehekea kuambiwa fulani. Sasa yeye kufa kwake kunakusaidia nini? Habari ya uongo tu. Nakumbuka mwaka wa 2018 katika uchaguzi kulikuwa bado kuna kampeniwa wale wagombezi wa uchaguzi. Tulikuwa na yule aliyegombea ubunge mwanamke ambaye kidogo katika waliogombea Waislamu ndo alikuwa anaonekana yuko mbele na ana bahati kubwa sana ya yeye kupita. Akatokea au ikatokea habari ambayo imetapakazwa na mgombeaji mwingine Muislamu tena mwanamke, akatapakaza kama huyo wa kwanza amefariki. Tena amekwenda mahala ambako huyu wa kwanza amefanya kampeni yake kama jana hivi, anakuja leo anawaambia, jameni, mnajua mimi nasikitika sana, dada yangu yule, ndugu yangu Muislamu aliyekuwa anagombea ubunge anafanya accident ya gari, ajali ya gari, amefariki. Tena sokoni. Kina mama wale wa sokoni walompenda yule hajati aliyekuja jana kufanya kampeni wakasikitika sana. Oh, unatapakaza rumeur mbaya tu ya uongo. Hii ni fitna. Hii ni moja ya sura ya fitna. Na hii sura hii ndio ilikuwa amali ya watu wa Madina zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ni haramu kabisa. Munafiki wa Madina, wale munafikina wa Madina, hii ndio ilikuwa sistemi yao katika kuwagonganisha watu. Walikuwa wanatapakaza rumeur, fulani amefanya hivi, Mtume amesema hivi, fulani amefanya hivi, fulani amesema, fulani aha, ili kutaka kugonganisha watu kupitia rumeur, habari ya uongo, uvumi tu unaoleta na unatopakaza katika watu. Hiyo ni moja ya njia ya fitna. Na njia ya pili, ishaatu ikhtilafi baina nnas, kuleta, kuvumisha, kuzusha ikhtilafu baina ya watu. Omari na Mustafa ni rafiki au si rafiki, lakini hawana shida au wanafanya jambo limoja. Wewe unachokitaka wewe ni kuwakhtilafisha hawa, unaleta maneno ili huyu amchukie huyu, ama huyu amuogope huyu, ama huyu aende mbali na huyu. Wanapokhtilafiana wao wanafurahi. Hiyo pia ni fitna. Na hii mara nyingi ndiyo forme ya fitna ambayo watawala wanatumia katika kupata utawala wao. Wanawadivize population, kabila hii wanaipanda kuichukia kabila hii, na utakuta hakuna sababu za msingi, kwa sababu tu mtu alitaka aweze kuwatawala, analeta ikhtilafu baina yenu. Muhunde amchukie Mnande, Mtusi amchukie Muhavu amchukie Mush. Mtu anafanya hivyo ili yeye maslahi yake apate cheo, alafu aweze kuwakontrole vizuri. Anazusha ile ikhtilafu baina yenu. Hii fitna Mbaya sana. Mwenyezi Mungu anatukataza kufanya fitna. Hii ishaatu ikhtilaf ni fitna mbaya, na ndio mbinu kubwa wanayotumia watawala, hasa wanasiasa. Tena Kongo hii ndo haswa utaona kuna chama cha kisiasa 70% ya wamemba zake kabila moja. Vipi wanamemba wa chama kizima kabila moja? Ukija huku mashariki mwa Kongo ndo balaa, ni kama kila kabila ina milisi yake. Fitna. Kwa nini? Kwa sababu wameipanda kabila hii chuki dhidi ya kabila hii, wameikhtilafiana. Kwa hiyo hawa wakauliwa mtu mmoja, wanasema ni wale wametuua, hawa nao washika silaha. Wanapokuja kujibu hawa wanasema wale wametuua, washika silaha. Alafu huku juu kuna mtu mmoja, wawili, watatu waje kufaidika, ama jamii huku chini yote inasibika na hii fitna. Ndio Mungu anasema wattaqu fitna, iogopeni fitna, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haichukuwake khasa wale waliodhulumu. Wale wa leader politique, sijui wa leader communautaire, sijui wa leader spirituel, wa leader militaire, wako juu kule, haiwashiki fitina. Lakini watu walioko chini huku ndo wanakufa, ndo wanachukiana, ndo wanahama, ndo hiki. Hiyo moja ya fitna, kuleta ikhtilafu baina ya watu, watu wawili, kundi za watu, makabila, majamaa. Wewe ukawakhtilafisha tu unazusha fitna ndani yao. Ama namna ya tatu au njia ya tatu ya fitna na inavyozagaa katika jamii ni annamimatu baina nnas, kusengenyana baina ya watu. Aya, kusengenyana baina ya watu. Wewe unakwenda kutoa maneno ya huyu, labda mazuri ukayafanya mabaya, labda mabaya ndo ukayaongeza zaidi ukayachochea, biqasd ifsadi bainahum, kwa kusudi tu wakorogane, wachukiane, ulete ufisadi baina yao. Hiyo pia fitna. Mdomo kuchonganisha, unatoa maneno ya hapa unaipeleka pale, na unapopeleka pale inakuwa ni negative. Labda huku ilikuwa positive, wewe ukaifanya negative, au huku ilikuwa negative kwa degree hapa hivi, wewe ukaifanya negative kwa degree hapa hivi kule. Inapofika kule, wale watu wakaleteana ufisadi, wakakorogana, wakachukiana, pa ikaamka fitna, huyu amtaji huyu, huyu amuoni huyu, huyu anamshambulia huyu, huyu. Hiyo fitna. Wala shaka, wala hakuna shaka, anna alladhi yas'a bin namimati baina nnas, yule ambaye anatembezaka uchonganishi katika watu, yaksud alfitna, anakuaka tu anakusudia fitna. Kwani wewe kumpelekea huyu maneno ya huyu unakuwa unakusudia nini? Si ni huyu na huyu wachukiane? Pale wanapokuchukiana basi ndo fitna umeleta. Usingepeleka maneno ya huyu kupeleka pale, maneno ya A unampelekea B, na labda haya maneno ya A yanakuwa ni maneno si mazuri kwa B, hayatomfurahisha B. Wewe unapoyapeleka tu unazusha fitna. Kwa nini? Usingeyapeleka B asingeyajua. Ndio maana kule kwenye hadithi Mtume anasema alfitnatu naima, fitna hulala. Wewe ndo umeiamsha kwa kutoa maneno ya A kumpelekea B, wewe C. Allah na Mtume anasema nini? Laana Allah, Mwenyezi Mungu anamlaani man aikadhaha, yule ambaye anaiamsha fitna. Manake pale ambako A amemsema B na B hayuko kwa uzuri au kwa ubaya, yanambaki baina ya A na Mungu wake. Akipata madhambi ni yeye na Mungu wake, akipata thawabu ni yeye na Mungu wake. Lakini pale ambako wewe utayatoa kwa A unampikishia B, hapo wewe unamuelezea B kile ambacho alikuwa hajui. Wewe ndo unakuwa sababu ya fitna itakayozuka baina ya hawa watu wawili.
Na wewe ndio unalaaniwa kuliko hata hawa wawili wafitinishane namna gani, wakorofishane namna gani, wewe una madhambi kuliko hawa, kwa sababu wewe ndo sababu ya ile fitna kuamka. Kwanza unalaaniwa kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, alfitnatu naima laana Allahu man aikadhuha, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya yule ambaye anaiamsha fitna. Kwa hiyo wewe ambaye unajivunia kuamsha fitna, amsha fitna sana, utapambana na fitna ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakapokuonesha laana yako. Wewe unaijipiga kifua, sisi tunajua kuentretenir conflit, ientretenir sana, entretenir conflit, utakuja kuikutana conflit ya Mwenyezi Mungu iko deja tres bien entretenu, alafu utajuta hizo ambazo ulientretenir duniani. Ama ongera kwa wewe ambaye ikaja fitna unakimbia, hutaki kuingia ndani yake. Mtume anaonyesha kwamba huyo ndo mtu mzuri ambaye inapofika fitna anajificha, hataki kuingia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao si wenye kuleta fitna, tuwe miongoni mwa wale ambao inapokuja fitna wao wanajitahidi kuimaliza au wanakimbia wasiingie ndani yake. Wallahu ala ma aqulu shahid, wallahu a'lamu bimazid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.